Yes, e bwana so kinyonge mzigo bwana unaanza mitaa hii hapa. Unaanza kumuonyesha mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Hekimo. Huyu ni moja kati ya mshikaji ambaye ni hatari vibaya mno, ana pesa mbaya nini, afu ile anakaa singwe. Basi leo hii hapa anaamka zake asubuhi sana ile, anashuka zake chini hivi anakuja kuangalia breakfast iko fresh, anashangaa. Anakutana na ugali na mboga yani ile, sawa kuna mboga ya nyama lakini anakutana na ugali. Akamuita mfanyakazi wake, Juliet, Juliet, Juliet akafika pale akamwambia, vipi boss? Wewe umeniandalia breakfast gani? Breakfast si nzuri, ndio unakuwa una nguvu, unakuwa strong. Yaani hivi hivi sawa, ugali yani ugali wote huu. Ugali 32. Kwa hiyo unakula mimi? Ndio, lazima ule wewe uwe strong kwa sababu unatoka unaenda kutafuta kazi na unafanya kazi ngumu. Hapana. Yaani wewe mwamba akawa ametulia kimya ile, anamwangalia akamwambia, sikia, nahitaji breakfast yenye mayai, yenye mikate, yenye vitu vizuri. So hivi, hebu sijazoea mimi kula hivi. Usiniletee mambo ya kijijini kwenu ukaniletea mimi hapa. Sawa, hebu toa hapa. Basi mwamba akaamua kutoka zake hivi leo hii hapa bila kula hata breakfast yake kuipata mzee. Akaamua kuingia katika chuma yake ili mradi afanye harakati za kwenda zake kazini kwake. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, ku like na comment ili tuendelee kuwa pamoja. Mwamba alipofika ofisini moja kwa moja akakutana na kijana wake, akamwambia vipi? Alafu nilipata oda ya hii picha, inatakiwa ifungwe ipelekwe sehemu ambayo anahitajika kwenda. Sawa, hii ni oda ya kwanza leo. Basi mwamba bwana ni artist. Yeye anamiliki picha nini, ni mchoraji wa picha zile nzuri sana za kukaa nyumbani. Basi alipofika zake ofisini kwake, anazidi kucheki nini, kuangalia oda nyingine, labda anaweza akapokea oda nyingine au la. Muda ukasogea sana, akaamua zake kurudi nyumbani. Kwa upande wa nyumbani huko, bibi ambaye aitwa Juliet yuko zake ametulia. Aliposikia mlango unagongwa, akaamua kusogea ili kwenda kufungua mlango, maana bosi wake ndo amewadia nyumbani. Alipofungua mlango, anakutana na bosi amekuja na bonge ya totos. Akaona, hey baby, unajua ni mzuri sana. Lakini bibi ambaye aitwa Juliet, hey bosi, jamani, mbona huyu mtu amekuja uchi hivi? We, mind your business. Akataka kumgusa hivi, lakini anambia wewe una hadhi gani ya kumgusa huyu mwanamke? Wewe humu ni kama nani? Amna, nimemwona yuko uchi, yani umeona jinsi alivyo. Ambia wewe unabidi ufuate kazi zako ambazo zinakuleta humu ndani. Sio kuanza kunichunguza mimi, kuanza kunijaji. Hapana basi bosi, chakula lakini sio cha watu wawili. Mimi nimeweka chakula cha mtu mmoja tu. Wewe, kwani unaona huyu nimekuja na nani? Baby, tulia kidogo. Huyu maana naona kidogo anakuwaga mento. Sorry. Jamani bosi, sio hivyo. Ambia wewe, hebu kaniandalie chakula niletee juu. Basi akawa anatoka ile mwamba, amekuja na totos ambaye ni hatari vibaya. Mshikaji ni mwendo wa totos. Nikamwambia msogea mbele baby, nikuone vizuri. Basi asubuhi ilifika pale, bibi ambaye alikuja na mshikaji ambaye aitwa Kimu akasogea kwenye friji ile kutazama maji ile nini. Basi bibi ambaye aitwa Juliet ambaye ni mfanyakazi akasogea mpaka mita ile, akawa ameona huyu anafanya nini hapa? Wewe mwana, yani wewe umekuja tu hujui hela katolea wapi, hujui anafanya kazi gani. Yani unakuja tu unajinyanyulia tu, yani unajiwekea tu, unajiuza. Wewe ni mwanamke ambaye na wasiwasi, yani unajiuza ni wewe umekuja tu hapo unaweka. Basi muda ukasogea sana, mwamba akaamua kutoka zake. Basi bibi akasikia mlango unagongwa, alipofika pale akutana na toto ze hai. Bibi akaigonga moja kwa moja na kuingia ndani, akamwambia wewe, unagongaje mlango na kuingia ndani moja kwa moja? Ni kama nani? Jamani, mimi ni mgeni wa Kimu, nimempigia simu kaniambia yuko nyumbani. Kimu hayupo hapa bosi wangu. Akawa anamchungulia. Hayupo. Bosi wangu hapa hayupo. Kaniambia yupo nyumbani. Nimeshakwambia hayupo. Hebu ngoja nijaribu kumpigia. Basi akawa anajaribu kumpigia, ila anataka kumpigia, bibi ambaye aitwa Juliet akampokonya simu. Akamwambia wewe, unataka kupiga simu yani? Nimeshakwambia hayupo. Unashindwa kunielewa kitu gani sasa? Nimekwambia hayupo. Haya toka sasa kwa nje. Akamtoa nje moja kwa moja. Bibi alipofika nje akawa anapiga simu sasa. Anaambia, "Hey, hello Kim. Yaani wewe umeniambia upo nyumbani. Huyu mfanyakazi wako ni ana akili kweli? Eti ameniambia upo ndani akanifukuza kabisa." Akamwambia, ah, samahani kwa hilo bwana, huyu mfanyakazi hayupo sawa. Jinsi ambaye aitwa Kim akawa anatoka ndani akawa anamuita Juliet, Juliet, hivi wewe ukoje? Huyu ni mgeni wangu amefika hapa. Unashindwa kumwambia hapana, mimi nilikuwa huko sijaona chochote. Wewe ameniambia amefika hapa eti umemzuia kuingia ndani. Wewe humu ndani kama nani? Mimi jamani najaribu tu kukulinda tu bosi. Unilinde wewe ni mfanyakazi wa bodyguard au? Hapana, mfanyakazi mtu akifika kwa ajili yangu muelekeze tu aje juu, ndani mimi nipo nikutana naye. Hauwezi ukamzuia mtu wangu hata siku moja, sawa? Jua hilo. Hebu endelea niandalie chakula mimi nifanye mpango. Mwamba akatoka nje kaenda kumbembeleza sasa bibi wake. Ambe bwana, nisamehe bwana, huyu mfanyakazi naelewa kuna akili yake kuna wakati hazipo sawa. Kwa hiyo nisamehe kwa hilo. Basi mwamba akaamua kutoka na totozi yake ambayo iliokuja, akamwambia msogea mbele bibi. Mwamba ni chizi kweli yani.
Yaani ile midude ile kama Harmonize ndo anaipenda vibaya mno. Basi kama kupandisha zake juu akawa anashika tu kiuno. Basi baadaye alisogea mwamba yuko anapenzika tu chumbani mzee. Bibi akaingia ghafla. Hii jamani, samani, nilikuwa nakuja kukuuliza kwamba chakula gani leo nikupikie. Wewe una akili wewe? Eh? Unaingia tu katika chumba changu bila kugonga hodi. Yaani wewe una ubongo eh? Yaani akili yako iko sawa? Hapana basi bosi nisamehe kwa hilo. Akamfukuza akamrushia hadi mto. Bibi akatoka, mto wako huu hapo. Akatoka zake mbio. Yaani bibi ya machepele vibaya. Baby, samahani kwa hilo bwana. Najua nisamehe tu kwa hilo, najua huyu akili zake tu kuna wakati hazipo sawa. Mzoee. Basi wakaendelea kupenzika pale. Sasa kipindi unapenzika hiyo mara ghafla bibi akaingia tena. Akamwambia, samahani bosi, nilisahau kusema AC jamani, itakuwa joto sana. Yaani bibi yani ile mradi yani najua mpo na shughuli nzito. Akamkimbiza tena mpaka juu, Juliet, wewe una akili wewe? Sitaki kukuona katika chumba changu. Yaani unafanyaje upuuzi namna hiyo? Mwamba akarudi sasa hata cha kujitetea kwa mpenzi wake akawa hana kabisa. Akamwambia, yaani huyu binti hata simuelewi ukoje. Nisamehe baby, nisamehe kwa hilo. Basi nimesahau, mwambie wewe Juliet, nitakupiga nitakuumiza. Mwamba akaamua kurudi kukaa kwenye kitanda chake pale. Bibi akaona kama vile anachanganywa hivi, labda anafanyiwa dramatic. Basi bibi akarudi akamwambia, yani huyu bosi, yani mimi nishamchoka kabisa, hela yangu hataki kunipa. Basi mlango ukagongwa mita fulani, muda fulani ulisogea, mlango ukaonekana kugongwa pale. Alipogongwa kaingia totos nyingine ya moto sana. Sasa bibi akamwambia, ehe, vipi? Kimo yupo? Naona nampigia simu apokee simu zangu. Nadhani yupo. Nenda tu, fanya haraka, fanya haraka mama. Fanya haraka wai huko juu. Fanya haraka wai. Maana ni muda huu bibi akawa anacheka akasema leo kagonganisha magari mwamba. Maana kweli yupo na toto zingine na bibi ambaye aitwa Juliet kamruhusu apande juu. Mara mlango ukawa unagongwa mwamba akiwa anapenzika mzee. Alipokuambia, yeye ni huyu Juliet yupo sawa kabisa. Hebu ngoja sasa nataka nimfunge viguu. Mwamba akawa anafungua sasa ule mlango, maana alifunga na funguo. Akashangaa, hey baby, yupo sawa? Lakini bibi akageuka akashangaa, huyu ni nani? Eh? Kila mtu akawa anamuuliza mwenzake, wewe ni nani unafuata katika chumba cha mpenzi wangu? Na wewe ni nani? Eh? Yaani unaniuliza mimi ni nani? Wakaanza kuzichapa pale. Piga huku na huku, mwamba akawa anapiga kelele tu, Juliet, Juliet kwa nje kwa anachungulia, maana anajua kwamba kashalisuka bomu tayari huko ndani inaenda kulipuka. Huku vita ikawa nzito vibaya mno, toto mbili zinamgombania mchizi ambaye aitwa Kimo. Bibi huko kwa upande wa nje, yani anacheka tu, anajua kwamba he, nishagonganisha magari. Basi muda ulisogea, mwamba alimalizana nao, akamuita Juliet. Akamwambia hivi Juliet, eh? Hivi humu ndani unanifanyia kazi mimi au kuna kitu chingine tofauti na hapo? Yaani umemwona kuna toto zimekuja, alafu na toto zingine inakuja, unairuhusu ingie ndani. Hivi wewe unahitaji kabisa mimi unanitakia mema kabisa? Nisamehe boss kwa hili, lakini uliniambia kwamba mtu yeyote akifika hapa ni mruhusu tu apande tu juu huko. Ukuniambia sawa, lakini si umeona kabisa na huyu nilishindwa kumzuia, yani umeona kanipiga kichwa. Wewe unatakiwa ufight kwa ajili yangu. Akiona amegoma hichi, kata nyashi mzee. Basi sawa, ngoja nikuandalie chakula. Basi muda ulifika pale, mwamba akatulia, akawa anapiga diko pale. Bibi sasa kashapewa lungu tena ya kumlinda mshikaji. Akamwambia bwana, mimi nipo hapa nakusubiri. Kama una massage hivi nini ukikwamwa nini mimi nikupepe, hamna shida. Wewe nenda tu, mimi itakuwa sawa. Sasa mwamba akawa anakohoa, bibi akarudi, vipi? Pole bibi. Hapana hapana. Nipo sawa, nipo sawa, nipo sawa. Aha, basi muda ulisogea, mwamba akarudi zake ofisini. Sasa leo hii hapa kuna moja kati ya contract kubwa sana ambayo tayari ameipata. Akamwambia yes, yes. Sasa apata international contract ambayo nitapiga hela nyingi ya kutosha. Kwa hiyo mwamba akaamua kuinvest vitu vingi, akanunua vitu vingi vya kutosha, lakini akawa anatoka zake ofisini sasa anarudi nyumbani. Alipofika nyumbani leo hii asubuhi sana akamwambia Juliet, mbona hujanipikia breakfast yangu? Alafu kuna mtu natakiwa nikamfuate airport. Mpaka saa hizi hujanifanyia hivyo. Nakupa dakika 10 tu, nahitaji unitengenezee breakfast yangu kabla usipoteze muda. Basi Juliet akawa anakimbia anaingia kwenda kutengeneza breakfast. Basi Juliet kumbe hajaingia jikoni, akaamua kutoka nje moja kwa moja, maana sikashasikia mchizi anahitaji kutoka, yeye hataki atoke kabisa. Bibi alipofika hapa akawa anachungulia matairi, anahitaji kutoboa matairi atoke upepo yote, ili mradi mwamba asiondoke kabisa siku ya leo, maana si ashamjua mwamba wa Totos. Mwamba akawa anatoka nje, kawasha gari, akashangaa, hii gari si nimekuja nayo ikiwa nzima kabisa, nani kaitoa upepo? Mwamba akawa anaikagua huku na huku, akawa anaita Juliet, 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 kuita pale Juliet, hey, hivi gari yangu nani kaifanya hivi? Jamani, mimi sijui chochote jamani.
Nani tena, kimetokea nini tena? Juliet anajikuta kama hajui chochote kinachoendelea. Akamwambia mimi sijatoka nje kabisa hii siku ya leo. Akamwambia wewe, hebu nisikilize, nimeshapoteza muda hapa nilipo na dakika 10 tu, nahitaji ukamtafute fundi aje kunijazia upepo ili mimi niweze nikatoka. Sasa mimi akawa anakimbia sasa pale. Bia akawa anaondoka kwenda kumtafuta fundi ili mwamba aweze kurekebisha gari lake. Mwamba akawa anajiuliza pale. Basi muda ukasogea, mwamba akaenda kufuata mgeni wake, ndo anarudi nyumbani mzee. Mzee wa Totos amekuja na shpapi na nyashi vibaya mno yani. Ikamwambia hii jamani baby, karibu sana hapa. Ngoja nikuitie mfanyakazi wangu ambaye niko hapa. Juliet, hebu njoo hapa basi. Asogea, njoo bwana na mgeni wangu mpya hapa. Ehe. Msalimie basi. Hi. Juliet kaona. Yaani unajua ile anamwambia basi huyu ndo ambaye nilimfuata. Kwa hiyo utamsikiliza kwa chochote ambacho anachokihitaji, afu mimi niko juu hapo chapo. Bibi akawa anamuangalia, anamnyale fulani hivi. Akawa anasogea sasa ili amwambie, vipi unahitaji kinywaji gani? Akamwambia unaweza ukanipa juisi au chochote kile kilichokuwepo. Unataka juisi, unataka chochote kilichokuwepo? Nimekwambia unataka nini? Basi niletee juisi. Bibi akawa anashangaa, unaona huyu ni mfanyakazi au wana ajenda nyingine? Basi bibi alivyoingia huko akawa anapiga tu hesabu, akasema yani huyu ananiletea wanawake wengi tofauti tofauti humu ndani, hebu ngoja nimpelekee juisi. Akaamua kutoa, akawa anataka kumpelekea juisi yote hii nimpelekee, akimaliza je, hebu ngoja nimiminie. Akawa anachungulia, akaamua kummiminia juisi kidogo ili mradi ampelekea, sije akamaliza yote bure juisi yetu hapa. Basi akaamua kufunga ile kizibo ili arudishie kopo la juisi katika friji, akaamua kutoka. Sasa ile anasogea pale, mara ghafla akammiminia juisi ile, bahati mbaya, samahani jamani, sikutegemea kama itakuwa hivi, jamani pole sana. Mara ghafla mshikaji ambaye aitwa Kimu huyo hapa akasogea pale, akamwambia vipi tena baby, yaani huyu mfanyikazi wako ana akili kweli? Cheki alivyonifanya sasa mimi nitaishije hivi? Wewe Juliet unashindwa kutumia akili, unavyotembea step by step, angalia chini, angalia juu, angalia chini, angalia. Bahati mbaya bosi, nisamee kwa hilo. Akamwambia baby sorry bwana, yani hayupo sawa kiakili kuna wakati, kwa hiyo msamehe kwa hilo, hebu chukua njoo badilishe nguo, maana na nguo zingine hapa. Basi bibi huyu hapa akaamua kuchukua nguo, begi zake nini kila kitu, ili mradi wapande juu. Moja kwa moja akapanda juu mdogo mdogo. Bibi sasa akawa anatoka anaingia chumbani kwake, anasema yani huyu basi akaja tutuzi nyingine ya moto vibaya mno. Bibi kwanza akasema jamani, mbona makubwa haya? Akasema vipi Kimu unakuta hayupo, Kimu hayupo hapa. Basi sikashapewa rungu tena, ameshajua kama Kimu ana totozi nyingine. Hii totozi nyingine inakuja lazima icancel tu. Kwa hiyo akaicancel namna hiyo. Totozi ukiangalia ina nyashi. Alitaka kugombanisha tena leo magari. Bwana huyu mimi nimeshachoka kazi zake. Yaani yeye kila siku na wanawake wapya, anijali mimi kuhusu mshahara wangu. Kwa upande wa huku sasa bi mkubwa mmoja anaonekana akiwa anapiga simu. Ile simu moja kwa moja ilimfikia mpaka mshikaji ambaye sio Kimu, ni mama yake na Kimu. Kimu akapokea simu akamwambia, hello mama, vipi mwanangu? Vipi kuhusu ambayo pesa niliyokuambia unitumie? Akamwambia mama, kuna mambo tu hayajaenda sawa, ila kuna contract nimeipata na nadhani mambo yote yataenda sawa. Kwa hiyo ile pesa naweza nikakutumia jioni, maana na international contract ambayo nimeipata. Naweza nikapiga hela nyingi sana. Kwa hiyo niombe tu mwanao ili mambo yote yawe sawa. Na imani mpaka jioni naweza nikakutumia iko kiasi cha pesa ambacho kiomba. Basi bi mkubwa tena akishasikia mwanae ameshapata kazi na mafanikio yanakuja kwa upande wake, akawa anafurahi sana mwanae kuwa na maendeleo makubwa kama hayo. Basi ambia mama, nashukuru tu kwa hilo, naomba mambo tu yaende fresh ili mambo yaende poa. Basi bi mkubwa akakata simu akawa anafurahi kujua kwamba mwanae amepata mchongo. Basi leo hii hapa bibi huyu hapa anamwandalia juisi mshikaji, lakini kinyonge vibaya mno. Mpaka mchizi akamwambia Juliet, mbona saizi umekuwa mnyonge, yani kama unaumwa fulani hivi, sijakuzoea namna hiyo. Akamwambia hamna, mimi niko sawa tu, hapana, niko tu sawa. Akamwambia sawa kama upo sawa, lakini mimi sijakuzoea namna hiyo. Bibi ambaye aitwa Juliet akaonekana kuondoka mpaka mitaa ile pale. Mshikaji akawa anamimina zake juisi ili apate kunywa ili aendelee na mambo yake mengine, lakini akiwa na mawazo sana kujiuliza mbona bibi yuko hivi. Leo hii hapa mshikaji anapokea taarifa kutoka kwa yule mtu ambaye alompa yule mchongo. Akamwambia bwana, ile contract imefeli bwana, huwezi ukaamini kwamba mimi mwenyewe ni mambo yako chini yangu, lakini kwamba sijui imekuwaje kwaje mpaka contract umenyimwa wewe. Yaani unajua kwamba mimi nimenunua vikulukulu vingi vingi, nimeinvest mamilioni ya pesa. Cheki, nimenunua hivi vitu vyote kwa ajili ya hiyo kazi. Alafu unaniambia kazi imepotea, mimi hela yangu nitairudishaje sasa? Ulishaniahidi hiyo kazi nitaipata.
Sasa mimi hela yangu nitaipataje? Basi mwamba leo akiwa amerudi nyumbani amelewa vibaya mno, maana ameshapoteza mchongo na anajua kabisa hana uwezo mwingine wa kupata pesa. Kwa amerudi amelewa kivibaya mno. Bibi ambaye sio Juliet akagundua kwamba bosi wake amerudi lakini amelewa. Akamwambia bosi, jitahidi basi njoo nikubebe nikupeleke kitandani bwana, mimi nalala hapa hapa bwana. Niache bwana, mimi nishachoka nimelewa hapa. Basi bibi akaamua kumnyanyua mshikaji moja kwa moja ili ampandishe chumbani kwake. Je, itakuwaje kwamba bibie anambeba mwamba akiwa amelewa? Unajua akili za pombe mzee, hauwezi jua mwamba atafanya nini baada ya kuingia na bibie moja kwa moja ndani. Itampelekea ajue kama yuko na totos au la. Usisahau kusubscribe ili ukutane na next itakuwaje mzee.